Nilifika sehemu ingine, nienda ubiri fasi moja wanaita Jomba, kuko evangeliste moja wanamtia kano ya bunduki mukinywa, ndani ya kinywa, wanamwambia fungula kinywa, fungula, banaingiza kano ndani ya kinywa ya ule evangeliste. Komanda anasema piga masasi, banapiga masasi, lakini risasi pahali pasule kichwa ikachomoka kwenye lishavu, kapasula hapa na meno haikugusa, na leo iko mzima. Mungu pasteri mwingine bakamkamata bakamtia kwenye kilalo ya mtoni. Komanda anasema piga masasi, anapiga masasi, masasi na katala kutoka, anapiga masasi, masasi na katala kutoka. Ule komanda kakuja kamupiga ule soda. Nguvu ya mariage haiko mie njo niko naishi, kama niko natembea na fiere yote, sababu ndani yangu muko shefu ya mashefu, ndani yangu muko mwenye hakusi wake iko ndani yangu. Biblia inasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye duniani, yaani shetani na mapepo biko chini ya lile jina la Yesu. Nguvu zote za giza, mamlaka yote ya shetani, mamlaka yote ya wachawi na walozi, wote wako chini ya lile jina la Yesu. Yesu ndiye ametuoa, na wakati ametuoa anasema hamutashughulika na maisha yenu ninyi wenyewe tena, sababu mimi nimewakamata mshaji. Hata uende wapi, hata uende wapi, mimi niko pamoja na wewe. Hata shida iinuke, hata magumu iinuke, lakini mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana yako anaweza kukuoa leo, lakini ukikufa anakuacha, anaoa mwingine mwanamke. Unaweza olewa na bwana, unaweza olewa, unaweza oa mwanamke. Mwanamke wewe bwana unakufa, mwanamke atakamata bibi mwingine. Njoo dunia, njoo dunia ile, hakuna upendo. Dunia ya leo watu wanaoana kuentere kama bibi hata zana inakuwa problem, inakuwa masambo, inakuwa mabikao. Kwa nini mwanamke hazale? Ulikia kuyaza tu bawese, ulikia kuyaza tu batoalete hapa, anakuja hakuna tafaida moya. Lakini Yesu yeye akakuja akatransforme na benye habazalake anaanza kubazalisha, na benye habayaolewaka bataolewa, na balikuwa masikini watakuwa matajiri. Wale ambao hawana kitu Mungu atawapatia kitu. Wale ambao hawana heshima, ambao dunia imewaima heshima, Mungu yeye pekee atawapatia heshima. Watu watakuheshimu si kwa sababu wewe wanakujua, lakini watu watakuheshimu, wanakusalimia na heshima, ni kwa sababu ndani yako kuko yule ambaye anawasukuma wakuheshimie. Ndiyo maana leo nataka kuambia ya kwamba yule aliyetuoa ana nguvu na uwezo na mamlaka ya kutransforme, ya kubadilisha maisha yetu. Maombi yetu ya jioni ya leo ni kumwambia Baba, sitaki niwe jinsi nilivyo, ninataka maisha yangu yabadilike, sababu kwenye huko kunakuwa amani, kwenye huko kunakuwa furaha, kwenye huko kunakuwa ushindi, kwenye huko kunakuwa uponyaji. Shida hii ambayo inanisumbua sipendi kuibeba mimi mwenyewe, lakini nataka nikubebeshe wewe. Wewe ndiye ushughulike na shida hii, kwa sababu sio mimi ninaishi tena, lakini wewe unaishi ndani yangu. Simama, tunataka kwenda kuomba.